Zote, kabila zote, wote wamekusanyika mbele za Mungu. Mungu mwenyewe ameketi katika kiti chake cha hukumu kwa ajili ya kutoa hukumu kwa wanadamu. Biblia inasema Yohana anaona vitabu viwili vinafunguliwa. Kitabu kimoja yameandikwa majina ya wale watu walioishi maisha ya dhambi. Kitabu kingine ni kitabu ambacho kimeandikwa majina ya wale watu walioishi maisha matakatifu. Biblia inasema wale watu ambao waliandikwa katika kitabu kile cha wenye dhambi wakatupwa kwenye moto wa milele. Lakini majina ya wale watu waliandikwa kwenye kitabu cha watakatifu wakaenda kwenye uzima wa milele. Hiyo ndio siku ya mwisho na ndio mwisho wa dunia. Umejiandaaje mwanadamu? Umejiandaaje mtu aliwale? Umejiandaaje msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza siku ya leo na siku ya mwisho, siku ya kiyama inayokuja? Je, utaenda wapi siku hiyo? Kulingana na maisha unayoishi, wewe ni mtu wa wapi? Wewe ni mtu wa jehanamu au wewe ni mtu wa mbinguni? Mwenyewe unajua. Nikiuliza hili swali, wewe mwenyewe unajua. Na hata kama nikikuuliza kwamba kulingana na maisha unayoishi unatamani kwenda wapi, kati ya jehanamu au mbinguni, unatamani kwenda wapi? Naamini jibu moja tu utakaloniambia kwamba nahitaji kwenda mbinguni. Hakuna mwanadamu ambaye atasema anahitaji kwenda motoni. Kila mwanadamu anahitaji kwenda mbinguni. Sasa kabla ya kutoa jibu lako, hata katika mawazo yako lazima ufanye tathmini wewe mwenyewe. Maisha unayoishi yanalingana na mtu wa mbinguni? Vile unavyoishi kweli wewe utakuwa ni mtu wa mbinguni? Uchawi ulionao wewe ni mtu wa mbinguni? Ukahaba ulionao wewe ni mtu wa mbinguni? Uzinzi ulionao wewe ni mtu wa mbinguni? Ushirikina ulionao wewe ni mtu wa mbinguni? Mpaka umeweka misukule sehemu fulani umeificha, kweli ni mtu wa mbinguni? Maisha ulionao yanatoa majibu kwamba ni mtu wa mbinguni au la. Lakini sambamba na hayo, inawezekana wewe haufanyi dhambi yoyote, haujichanganyi kwa namna yoyote, haufanyi ubaya wowote, ila umemkosa Yesu Kristo maishani mwako. Wewe bado hujawa mtu mbinguni. Namleta kwako Yesu Kristo leo, aingie maishani mwako, ili hata kiama inapokuja usiwe na wasiwasi wala usiogope. Leo hii watu wengi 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 wanaogopa kifo. Walio wengi wanaogopa kifo. Kwa sababu gani mwanadamu anaogopa kifo? Ni kwa sababu anajua nikifa mimi naenda kupambana na moto wa milele. Lakini kama ungekuwa na tumaini kwamba nikifa mimi moja kwa moja mbinguni, usingeogopa kifo. Ni kwa sababu duniani kuna shida nyingi, duniani kuna matatizo, duniani kuna kila aina ya changamoto. Lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo unaishi kwa tumaini, hautaogopa kifo, hautaogopa mashaka yoyote. Ni kwa sababu Yesu Kristo ameatamia maisha yako. Namleta Yesu Kristo mchana wa leo, aendelee kusema na maisha yako, abadilishe maisha yako, akabadilishe mfumo wa maisha yako. Kama wewe ni mzinzi, Mungu anahitaji uache huo uzinzi. Wewe ni kijana, wewe ni msichana, sijui baba sijui mama, yaani Mungu anahitaji uache hizo dhambi, umgeukie Mungu, uruhusu Yesu Kristo aingie maishani mwake na uwe mtu bora, uwe mtu safi. Maisha unayoishi ndugu, maisha unayoishi, siku ya mwisho utakuja kujuta. Leo hii wahubiri tunasimama tunazungumza na wewe, ukasema, inawezekana maoni yako unasema hawana jambo hawa, wamechanganyikiwa, hawa ni waongo. Siku moja utashangaa kumwona Yesu Kristo ambaye umemkataa leo hii amesimama pale, yeye akiwa ndiye bosi wa kutoa hukumu, amekaa katika kiti cha enzi kwa ajili ya kutoa hukumu. Yesu Kristo usimfananishe na nabii yoyote. Yesu Kristo ni tofauti na manabii na mitume wote wamepita. Tunajua mitume na manabii mbalimbali waliopita wote wapo katika udongo, wapo katika mchanga, yaani namaanisha wamekufa, na kama wamekufa wanasubiri siku ya ufufuo na wao wapate hukumu yao. Lakini Yesu Kristo ni tofauti na mitume na manabii wote. Kuanzia kuzaliwa kwake, alizaliwa tofauti na mitume na manabii wote. Alizaliwa kwa muujiza, hakuzaliwa kwa njia ya kukutana na mwanamke na mwanaume, hakuzaliwa kwa njia hiyo, alizaliwa kwa njia ya muujiza. Na hata alipokufa ni mwanadamu pekee, ni mtu wa pekee ambaye alishinda mauti, akafufuka, akapaa mbinguni, na ndiye atakayesimama.